Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you are watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to DOREEN SHOW. Yes, to my returning subscribers, thank you so much. Kuna clip nilikuwa nataka niwaekee hapa kabla sijaweka that clip cause wengi hawataelewa ni nini kinaendelea. Naomba nipate kuelezea wawili watatu ambao hawajakuwa wakifuatilia hii kitu ama wale hawaja watch kwa muda mrefu, naomba niwaelezee ili wapate kufanya ni kuelewa. So there's this guy anaitwa Gadafi. Wengi wenyu mlimjua kama nani? Jerry mwanzo. Na akija kama Jerry alikuwa anatoka US kama KDF na alikuja kufanyia bibi surprise ajue kama she's loyal, but by bad luck ikapatikana kuwa the wife was cheating. So follow up ikaendelea, mambo ikaisha na mambo ilienda hivyo. Baadaye kurudi kwa set tena kule kwa Senior Dave, alirudi kama nani? Jerry, not Jerry, Gadafi. Na akirudi kama Gadafi alirudi na ile akiwa kama yani alirudi akiwa Illuminati, akiwa yani mambo iliendelea mingi, mambo na ushetani. So this jamaa the last time kuonekana kule kwa Senior Dave ilikuwa usiku last week, eh? Na the last time you saw him, ama kwa wale ambao waelewi, mara ya mwisho kuonekana kule ilikuwa akifanyiwa nini? Deliverance na Pastor nani? Nancy. Na akifanyiwa deliverance ilikuwa akombolewe, na and he was like ametumwa kutoka Norway, yeye ni nani, bibi ya Malaika Norway, ametumwa kutoka huko, anataka waingize watu wengine wapi? Kwa Illuminati. In fact Malaika was live that day, watu wakatuma fire, watu maombi ikafanyika, but hakuanguka. Anyway, tukiondoka pale, the following day tuliweza kumwona kule kwa nani anaitwa aje, Director Lee. Akiwa kule kwa Director Lee alikuja akisema mambo mengi yamekuwa yakifanyika. Sawa sawa baby. Mambo mengi yamekuwa yakifanyika kwa mtandao. Yeye ni mwalimu, amesomea ualimu, story na kwenda US ama story na kukua KDF, hajawahi kuwa KDF, hajai kuwa gaidi, na yeye ni mwalimu. So vitu zimekuwa zikifanyika kwa mtandao that night ndio akuwe live. Akaamua kusema kuwa ndio hiyo vitu zifanyike live hivyo, aseme kuwa alikuwa Illuminati. That guy alikuwa na act. Na akiwa na act hivyo, ilifika mahali akaona mambo yake haendi vizuri, watu wanamuona kama shetani, akikutana na watu wanamshuku, wengine wanakaa ni kama wanataka kumpiga, wanasema Illuminati, wanamuita gaidi. So that night alikuwa ameenda kuambia Senior Dave yeye hataki kazi, mambo ambayo inaendelea si mzuri, wamsafishie jina. Na so akiondoka pale, aliondoka akitaka kuondoka, walimkataza wakamwambia no, huwezi ondoka, kama ni kuondoka huwezi ondoka, leta nini? Simu. Na of course yeye alikuwa amechukua videos ya kuweka kwa simu yake kama evidence in case of anything. So wakati walimuitisha simu aliweza kutoroka. Na akitoroka wakatuma Champe, Champe akamfuata mbio, wakamfuata wakiwa na Bravo na Elvis. Wakamfuata, walimpiga sana, wakamvuruga, simu ikaweza kupasuka, wakamchukua wakampeleka kwa studio. Na kumpeleka kwa studio, punguza sauti baby please. Kumpeleka kwa studio walimvuruga, simu ikapasuka. Bravo akachukua simu, alikuwa anaangalia those nini. Punguza sauti please. Punguza tafadhali. Bravo alikuwa anajaribu kuangalia information kama ako na information yoyote kuhusikana na nani, na Senior Dave. So akaangalia simu ilikuwa inakataa juu ilikuwa mfani nimepasuka. Ingine simu ikakataa, but kuna zenye wali delete, kuna zingine zikakataa zikabaki kwa simu. So that night walikuwa wamepanga, Senior Dave walikuwa wamepanga, mwenyewe akieleza. Senior Dave walikuwa wamepanga, Ibrahim juu alikuwa amepotea na alikuwa kwa mashetani. Ibrahim akuja fani afanyiwa deliverance na nani, na Pastor Nancy. But sasa juu yeye alikuja akisema hataki kazi, ilibidi wasifanyie Ibrahim, Pastor Nancy amfanyie nini, deliverance. So they had to plan huyu Jerry akae pale kama nani, kama Illuminati aseme, na alikuwa amepigwa proper juu alioneshana mpaka maalama huku na kila mahali kwa mgongo. So alisema after Nancy, Pastor Nancy kuja akamfanyia deliverance, wakamwambia acheze kama yeye, aseme mambo na Illuminati everything mliona. Na after amefanya that part ikaisha, akatoka pale saa 8, alifika saa 9 kwa nyumba asubuhi, aliweza kupewa nini, 10K juu ya kuplay that role. So yeye asubuhi akiamka aliweza kwenda police station, na wakati alienda police station alienda kuripoti kila ambacho kilifanyika kule kwa Senior Dave. Aliweza kupigwa na akachukua OB. Kuchukua OB akatafuta lawyer.
Na kitu ilifanya atafute lawyer ni eti alienda kuwakataza kuwa hataki kuendelea na kipindi, na wakampiga kabisa, ikabidi afosiwe kusema ako Illuminati na akafanya nini, akasema ameingiza wengine. Hiyo ndio ilifanya afanye nini, apate kuenda mbele kushtaki. So guys, mambo inaendelea kukua magumu. Jamaa aliweza kusonga mbele, si kawaida venye watu huwa wanafikiria. Aliweza kusonga mbele na alienda akapewa law, ako na lawyer for now, ako na lawyer na akiwa anajieleza vile anasema Senior Dave akaweza kumtext juu hii mambo ilikuwa imezidi, juu amekuwa akionekana kwa live ya Malaika akitoa ma evidence nini nini. So Dave akamtext akamwambia, "Hi bro, tunaweza maliza hii maneno isiende sana, hii maneno inafaa nifanye i-end, naomba tuweze kufanya ni kukutana tumalize hii maneno." And Jerry was like, ndio tumalize hii maneno lazima kukuwe na conditions ambazo tutafanya nini tumalize hii maneno. So here are the conditions zenye Jerry alifanya nini, alipatia Senior Dave. Hebu tuweze kusikiza.
Third party involved, in bracket, strictly lawyers from your side and my side. Condition number two, sharing of live location to my family, friends, and colleagues. Condition number three, record everything we will speak. Condition number four, meeting should be inside a police station and the police station should be aware of our meeting.
Yes.
And then condition five, nikamwambia kuwa 10K paid to me after intimidation and harassment won't be carried because it's part of my evidence. That was condition five. Na nikamwambia if you can agree with the following terms and condition, type agreed and let's meet at Thika Sub-County Police Station tomorrow at 1:30 p.m. Thank you. Hivyo ndo nilimwambia. Nikamwambia part, akasema akatype agreed, let's meet there time 2 p.m. Nikamwambia kuwa sasa mimi nikamrudishia ujumbe nikamwambia that good to hear that and I have also complied with your time. So before the official meeting at 2 p.m., call me at 1 p.m. to alert me that you and your lawyer have prepared and that you are ready to proceed to the meet-up place. Upon hearing that, I will also, together with my lawyer, proceed to the meet-up place. Have a good night. Remember, nikamtumia hiyo message, nikamwambia remember to call me at 1 p.m. to confirm you are set and heading to the meeting place. Akatext akasema good night sir, this war must end now.
So guys, mambo ilienda hivyo. After amefika kwa inspector, of course lazima tu uulizwe maswali. Najua kuna maswali aliulizwa kulingana na Senior Dave ama ni nini iliwezekana pale. Cause it's like alimuonesha mpaka that live video yenye walikuwa wanafanya wakisema Jerry ako Illuminati na ametumwa na Malaika na ametuma wanataka kuingiza wengine. Of course alimuonesha mpaka hiyo video na akaeleza mambo mingi. Unajua ukienda station kuna maswali unaulizwa na ukiandikisha statement. So guys, that's why niliwaambia vitu ambazo huwa zinaendelea kwa channel ni mwenye channel na wale wahusika wa pale na Mwenyezi Mungu ndio wanajua, sisi hatuwezi jua. So huyu ni mtu ambaye amekuwa kwa Dave na unaona ameenda mbele, amesonga mbele kwa sababu ya maneno ambayo amekuwa akifanyika. Mimi sijui kwa mawazo yako unafikiria what is happening ama ni nini ita happen next. So guys, hivyo ndio mambo ilikuwa.
Sema, but I see here they forced you to call other people. Let me in court. Kasema okay, let's meet in court. Hivyo ndo amesema yeye mwenyewe. Akaniambia can you prove I have them? Vile nilimwambia sasa, nani amekuambia ubebana nao vijana wako? Akanitumia screenshot akasema can you prove niko nao vijana? Okay, let's meet in court. Akaniambia tupatane kotini sasa mwenyewe. Nikamtext nikamwambia finally you have dared me and I needed this.
Oh.
Yeah, nimtumia message nikamwambia finally you have dared me and I needed this. After time, after some time, Anthony Gerard, si mnamjua kama DCI Fred, Akanitumia one bob kwa M-Pesa after some time. Anthony Gerard, one bob kwa M-Pesa ili wajue my real name.
Bob. Ehe.
Unaona?
We.
My official name. Now kumbe hiyo mi nikamtumia message nikamwambia kumbe hata uko na Anthony Gerard, kamtumia message nyingine. Haku reply.
Aya.
Unaona?
Ehe. One.
Guys, after that Jerry aliogopa hataki kumeet na wao tena cause aliogopa kichapo ya last time. So mwenyewe alibidi aende Thika mpaka station kule Thika. Na akiwa kule akakutana na inspector. Kutana na inspector, let us see what happened after kupatana na inspector, ni nini ilifanyika?
Inspector Musa akapigia Dave simu akamuuliza, "Who are you?" Ya, na akamwambia, "I'm Inspector Mwita, I'm calling at Thika Sub County Police Station.
Haya, akampigia simu.
Unaweza kuja kidogo?" Ya, alimpigia akamwambia unaweza kuja.
Wow.
Akasema nisha ripoti kwa wakili wangu. Inspector akamuuliza, hata kama ndo uende kwa wakili, kesi inaanzianga wapi? Katika kituo cha polisi.
Yes.
Before you proceed to the lawyer, the case begins at the police station. Hivyo ndo Inspector Mwita alimwambia.
Yes.
Unaona? After amwambia hivyo akamwambia, "Ah, but already nisha report kwa Makongeni police station." Unaona?
Ndio. Ndio.
Hivyo ndo alisema. Inspector akamwambia sawa. Inspector akakata simu, tukaelewana na inspector what will happen, but I'll go back to the police station tomorrow. I don't want to mention the time.
Guys, hivyo ndio maneno ilienda na mnasikia Jerry aliweza kufikia inspector na I'm very sure kuna maswali aliweza kuulizwa, mambo mengi aliweza kuulizwa kuhusu pale kwa Senior Dave, kwa sababu guys, mimi niliwaambia wale ambao wanajua kile kitu huendelea kwa channel ni wenye channel na Mungu na wahusika wa pale. So I'm very sure kuna maswali aliweza kuulizwa pale akiandika statement na akafanya nini, akapata kufanya nini, kujieleza. Na kulingana na inspector, cause ni mtu wa serikali, najua kuna uchunguzi atafanya apate kujua ukweli wa maneno ni upi ama ni nini inaendelea hapa. Na hiyo live hata kama aliwatch, hebu tusikie inspector alisema nini, cause Jerry alisema aliweza kumwelezea mpaka akamuonesha na hiyo live ambayo Pastor Nancy alimfanyia deliverance. Hebu tusikie aliweza kumwambia nini, inspector alimwambia nini?
Sema, but I see here they forced you to call other people's Illuminati. In fact, the inspector had the video.
Exactly. They forced you.
Akaniuliza, so between you and them, who is defaming the other? Na inspector akasema there is nothing like defamation as a crime in Kenya.
Yes. Mpaka wakafanya kila mtu ananiona mimi ni mtu ambaye yani mtu ambaye yani hata hana maana, mtu wa kukunywa tu damu za watu. That's so bad.
Now, me, I don't want to say much today, but I want to address Senior Dave. Nataka kuambia hivi that Kenya ni nchi ambayo ina sheria
Ndio.
and that we refuse to be intimidated.
Kabisa.
Tunakataa kutishiwa.
Yes.
We refuse to be intimidated because we are living in a country called Kenya where kila mtu ana haki yake.
Kabisa.
Eh? Nataka kumwambia hivi, huwezi tembea kila mahali ukitishia watu, ukiintimidate watu kwa sababu una hela. Haiwezekani. Hata maskini wanashinda kesi ndani ya kotini. Kile kinafanya sisi ambao hatuna hela kama wewe kushinda kesi ni ushahidi ambao tunao.
Yes.
The evidences is what matters in judicial system.
We guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hivi vita vimekuwa vya mtandao, lakini leo hii vimechukua mkondo mwingine. Hatujui ni nini litatendeka, ni mambo gani yanaendelea, na since these people are content creators, tutaweza kujua ni nini inaendelea na tutakuwa updated since they are all content creators, because hata nimeona Jerry amefungua channel.
So ina maana Senior Dave atatu update na hiyo side ingine na Jerry atatu update na hii side. Kazi yetu ni kuwatch kama viewers, eh. Hatuna jambo lingine la kusema ila tu ni kungoja tujue ni nini itatendeka na tuwaombee tu juu sasa we want peace. Kama peace itapatikana na hiyo njia, wache ichukue hiyo mkondo, mambo yaishe na yaishe kwa njia nzuri, si ndio? Anyway, mkuwe na siku njema sana na thank you for watching guys, eh? Be blessed.